Asante.
Odi odi odi.
Karibu.
Asante, za leo shemu.
Nzuri, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Karibu tena.
Asante. Vipi jamani, nimemkuta?
Katoka.
Mimi nimekuja, jamaa aliniambia ana miogo, sasa nimepata mteja alikuwa anahitaji miogo. Maki aliniambia kuna shamba la miogo analo.
Ametoka sasa hivi tu hapa.
Sawa shemu. Ehe, afu shemu nimekumbuka. Hivi vipi lile swala la kuhusu kwa shangazi yako limeendeleaje? Mbona muda unazidi kwenda afu tunaona kimya?
Kuhusu shangazi, mi hajaniita kuniambia swala lolote lile.
Hajakwambia lolote lile.
Ila mwenyekiti alimwagiza mtu kuja kuniita. Nikaenda nyumbani kwake. Tulipofika pale nyumbani kwake, ikabidi sasa tuelekee wapi? Kwenye mizimu kule. Tukaenda kule kwenye mizimu kwenda kufanya lile jambo, lakini kwa bahati mbaya ule mzimu akatokea.
Mzima akatokea.
Ndiyo mwenyekiti akakimbia.
Ikawaje? Kwa hiyo ikawaje?
Baada ya mwenyekiti kukimbia, mimi nilijitahidi sana kupambana, lakini mwisho wa siku na mimi nikafanyaje? Nikashindwa.
Kwa hiyo ulipambana na mzimu huyo?
Ndiyo, ikabidi na mimi nifanyaje? Nikimbie kwa sababu nilishindwa.
Aisee, poleni sana.
Ndio hayo yaliyotokea huko.
Sawa shem, basi haina shida, mimi acha nikuache. Akija basi wanifikishie ujumbe wangu kwamba nilikuja. Mwambie anipigie basi kwenye simu yangu.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Karibu.
Vipi Magushi, mbona zuia njia bwana? Hebu sogea bwana nipite bwana, mimi na haraka zangu bwana. Magushi vipi bwana? Acha bwana tupite, watu tuna haraka zetu bwana. Nini wewe Magushi wewe? Mbona nisukuma sukuma na nikabakaba vipi? Unasukuma sukuma nini? Pisha njia.
Vipi maarufu? Safi vipi mbona kulikoni kukimbia kimbia vile?
Wewe nakwambia. Nimekutana na Magushi pale.
Magushi kafanya nini tena?
Magushi, nataka nipite amenitanda mbele. Nataka nipite amenitanda mbele. Naangalia angalia mara amepotea. Naangalia mbele simuoni. Nakuja kugeuka huyu hapa. Nakwambia yule mtoto mchawi yule.
Basi mbona mimi sikuelewi, nifafanue zaidi basi nielewe.
Nakwambia wewe huyo yule mtoto yule.
Nani?
Yule mwishi yule mtoto mchawi yule.
Wewe Magushi mkutana wapi?
Nimekutana naye kule njiani kule. Nimekuta napita na sana mlio sogea njiani amenitana. Sogea njiani amenitana. He, mara amepotea namwangalia mbele simuoni. Nageuka nyuma huyo hapo. Yule mtoto yule mtoto mchawi yule. Yule sio mtu yule mtoto ni mchawi au ni jini yule. Mimi nakwambia yule. Kwa makini huko nakoenda. Mimi
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Je,
Shida nini mke wangu?
hamna tatizo.
Hamna tatizo vipi? Unasema hamna kitu. Kwani nakujua vizuri mke wangu, ukiwa na furaha nakujua, ukiwa na matatizo nakufahamu vizuri. Shida nini?
Hamna, mbona niko kawaida tu.
Hamna, upo sawa. Sasa nimekuja hapa nimekuta una mawazo. Sijajua tatizo nini, shida nini? Kwa sababu nakujua vizuri mke wangu. Ukiwa na furaha nakujua, ukiwa na huzuni nakujua, ukiwa na shida nakujua. Wewe una shida gani?
Kuna kitu kinanisumbua kidogo.
Kitu gani hicho?
Mwenyekiti alimwagiza mtu kuja kuniita nyumbani. Baada ya hapo sasa hapa ndio sehemu ambayo tunataka tufanye ile kazi yetu.
Sawa sawa, hamna shida. We nani wewe Mataula, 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 we nani wewe, we nani wewe Mataula, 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 we nani wewe nani wewe Mataula, we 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 nani wewe Mataula, nani wewe.
Kumbe mke wangu hivyo ndio ulivyokuwa. Sasa tunafanyaje?
Inabidi sasa hapo turudi kwa shangazi.
Kwa shangazi?
Ndiyo,
Si ulisema kama shangazi yako ana nini? Ana kinyongo, atatusaidia kweli?
kwa sababu hili limeshindikana, inabidi tena turudi kule kwa shangazi.
Sasa kwa jioni yangu kwa kesho tunaenda asubuhi.
Twende hata baadaye.
Basi sawa, vipi sasa hapo? Tapikika mchana?
Ndiyo, tunapika.
Ah, kwa sasa niweke mfuko ndani, maana natoka huko mizunguko yangu huko. Nipunge punge kidogo upepo hapa nje.
Haya.
Odi. Shangazi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu.
Asante.
Shangazi.
Karibuni.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Zakupita shangazi.
Salama za huko.
Ah, kusafi tu.
Karibuni wanangu.
Ashakaribia shangazi.
Asante. Na nyinyi mezala wakati wa neema kweli ndio nilikuwa nasonga ugali hapo. Karibuni.
Ah, kwa mji wetu mzuri.
Karibuni mkae hapo wanangu.
Ah.
Karibuni. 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 Haya, asante. Karibu, karibu.
Asante shangazi.
Karibuni wanangu.
Asante.
Asante.
Baba umeadimika.
Hamna shangazi, pika pika tu za shamba.
Shangazi, mi nimekuja. Maana ni siku nyingi zimepita kuhusu hilo swala ambalo siku ile mwenyekiti walikuja kuongea hapa kwako. Kwa kweli hili tatizo lishakuwa ni kubwa na wanakijiji wanaangamia kila siku shangazi. Na juzi kati hapa tulichukuana mimi na mwenyekiti tukaenda huko misituni. Tulipoenda huko kwenda kwenye mambo ya mizimu. Wakati tunashughulikia hilo swala, kiumbe cha ajabu kikatutokea. Mwenyekiti alikimbia, mimi nilijaribu kupambana lakini nilishindwa. Ikabidi nikimbie. Nimekuja, naomba unisaidie shangazi. Najua mlikuwa na ugomvi na mama, lakini mama sasa hivi kishatangulia mbele za haki. Najua ulikuwa na kinyongo naye, lakini naomba shangazi unisaidie katika hili. Nipo chini ya miguu yako shangazi, nakuomba. Matatizo yashakuwa ni makubwa hapa kijijini shangazi. Naomba msaada wako.
Kweli mwanangu, nilikuwa na kinyongo na mama yako, lakini ameshatangulia mbele za haki. Niko tayari kukusaidia.
Sawa shangazi, nitashukuru sana kwenye hili.
Ukitoka hapa mwanangu, naenda kwenye nyumba aliyokuwa anaishi mama yako.
Ndiyo.
Zunguka nyuma ya nyumba. Kwenye pembe fukua, utakutana na ilizi. Hiyo ilizi utakapoichukua, sehemu yoyote utakapoenda na hatari yoyote itakapotokea itakusaidia.
Sawa shangazi, si tunashukuru. Ngoja tuende tukaendelee na majukumu mengine.
Sasa shangazi, basi ngoja twende.
Jamani, sasa mnaondoka tu, mimi niwaambie nilikuwa napika ugali jamani wanangu.
Siku nyingine shangazi.
Siku nyingine shangazi tutakuja kula.
Jamani.
Tunaenda shambani kupalia mahindi huko.
Jamani, basi karibuni jamani.
Haya, asante.
Haya.
Haya, uwe na amani mwanangu.
Haya, hamna shida shangazi.
Haya.